Amina. Bwana asifiwe mtumishi.
Amina.
Yes, kwa majina naitwa Pastor Kasonso, ni pasta mtendakazi wa mahali hapa na pia ni mwalimu wa watoto hapa kanisani, pia ni mwalimu wa wanafunzi mashuleni, nafundisha neno la Mungu mashuleni.
Amen. Amen.
Yes, ningependa kutambua jina lako, unaitwa nani mtumishi?
Nafurahi kufahamu.
Yes.
Ninaitwa Mtume Michael Monga, ni kiongozi wa kanisa la Ubalozi wa Mbinguni Hema ya Makimbilio, nikiwa chini ya Dr.
Amen. Ndio.
Daktari Bishop Adam Luchenja Bupi.
Ndio. Yes, sasa unaweza kuniambia au kutueleza kwa nini uko hapa?
Niko hapa kwa sababu tuna semina kubwa ambayo inaendelea mahali hapa ya kitaifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuna baba yetu Askofu Dr. Luchenja nani Adam Luchenja Bupi akiwa na watumishi wake wote wachungaji.
Ndio, ndio.
Tuko mahali hapa kwa ajili ya semina maalum.
Ndio.
Pia kuna maelekezo maalum tunatakiwa kupewa mahali hapa.
Sawa, naona uko hapa tangu jana.
Ndio niko hapa tangu jana.
Labda nini umejifunza, nini umeona, kitu gani chenye ubora zaidi umekiona nje tu ya semina, mazingira tu ya kuwa hapa tangu jana?
Mazingira ya kuwa hapa, jambo la kwanza nimeona ni kuna ukarimu mwingi ambao kuanzia jana mpaka hivi leo hapa. Pia nimejisikia kuwa na amani ya kutosha.
Ndio, ndio.
Nimejifunza, tumeonana na watumishi sehemu kutoka mbalimbali Mwanza, tulikuwa tufahamiani, tumefahamishana hapa makao makuu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna mengi tu ambayo nimeweza kufaidi uwepo kwangu hapa leo.
Sawa.
Ndio.
Yes, naona kuna semina maalum kwa ajili ya viongozi, wachungaji.
Ndio.
Unahisi semina hizi huwa zina faida kwa viongozi?
Yes, ina faida nyingi sana. Faida ya kwanza ni kwamba kiongozi lazima, kuna baadhi ya mambo ya kileadership lazima uweze kuelekezwa, kwa sababu tunaongoza makanisa na tunapoongoza lazima tuwe na mafunzo.
Ndio. Ndio.
Hata Biblia nasema kwamba usiache elimu kwenda zake.
Ndio.
Yaani hapa tupo kama wanafunzi kujifunza kupitia mambo mbalimbali, maana viongozi wetu, baba yetu ni mtu ambaye ana elimu kubwa sana. Kwa hiyo tunategemea kupitia elimu yake tuweze na sisi kukuza huduma tunazolea. Kwa hiyo ni mengi tunaweza kuyapata kupitia semina hii.
Sawa, nashukuru sana. Sasa je, unaonaje semina hizi ziwe endelevu au inatosha kwa mwaka huu au je, iwepo nyingine baada ya hii?
Amen. Binafsi ningependelea kila mwezi iwepo semina kama na hii ya kutoa maelekezo kwa sisi viongozi ambao tuko chini ya Hema Makimbilio.
Kila mwezi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo itatusaidia sana kuweza kuinua huduma zetu tunazoziongoza matawi ya Hema ya Makimbilio.
Ndio. Sawa. Na je, unamwonaje Bishop Adam au unamwelezeaje? In short tu unamwonaje?
Yeah. Kiukweli ninaweza nikatoa yaliyomo moyoni kwamba askofu wangu kiukweli ninampenda sana kutokana na ukarimu wake. Ni mtu ambaye ana upendo wa dhati. Kiukweli anatuchukulia kama watoto wake kabisa. Wakati wa shida yuko pamoja na wewe, wakati wa raha yuko pamoja na wewe, na zaidi ya yote ni mtu wa ushauri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila wakati huwa anatushauri.
Ndio.
Nakumbuka kitu kimoja ambacho siwezi kusahau kabisa.
Ndio.
Kuna wakati nipitia wakati mgumu sana, lakini baba yangu halikuwa kipaumbele kuweza kulitatua hilo.
Ndio.
Nilijisikia na amani na kupendwa na kupendelewa zaidi. Kwa kweli baba yetu ni mtu mzuri sana, na kwa watumishi wote ambao naweza nikatoa hili, kwa watumishi wote ambao uko mahali unatamani kujiunga na Hema Makimbilio, tunakukaribisha kwa sababu baba yetu anapokea watumishi wote, manabii, mitume, wachungaji, wainjilisti, walimu, wote tunapokelewa katika Hema ya Makimbilio.
Amina. Ndio.
Kwa hiyo jisikie na amani kukaribia mahali hapa, baba yetu ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Amina. Asante, asante sana kwa maelezo yako. Mungu akubariki.
Asante. Amina.